JKT Queens tutapata nafasi siku nyingine ili kuweza kuwataja ni akina nani. Tumesajili wachezaji ambao tuna imani watakuja kutusaidia, wachezaji ambao tuna hakika kwa kushirikiana na hao waliokuwepo watufikishe kule ambako sisi tunahitaji tufike. Malengo yetu ambayo tumejiwekea msimu huu basi tuhakikishe kwamba yanafikiwa. Wachezaji tulio wasajili, nianze si nianzie wapi? Nianzie hapo hapo. Mchezaji wa kwanza ambaye tumemsajili alikuwa ni mchezaji huru, anaitwa John Raphael Bocco. Yeye nadhani anafahamika, amecheza timu kadhaa, amechezea Simba kwa muda mrefu, amechezea timu ya taifa kwa kipindi kirefu. Ni mkongwe na mzoefu, na siku zote mambo hayawezi kwenda bila watu wa kuamsha, kuwaongoza wengine. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa uzoefu wa John Raphael Bocco tawaongoza vizuri wachezaji wenzie kuhakikisha tunafika kule ambako tunatarajia kufika. Nadhani Bocco mliyemtazama katika msimu uliopita huku amezaliwa upya, na tunashukuru kwamba kwa namna alivyo na hamasa, kwa namna anavyopenda kuitumia kazi yake vizuri, tumeanza kambi na niseme kwamba kwa nidhamu aliyonayo Bocco alikuwa wa kwanza kuripoti kambini, ili uone tu kwamba huyu mtu ana kitu anataka kukifanya, na mkae tayari kupokea vichapo kutoka kwa John Raphael Bocco. Mchezaji mwingine ambaye tumemsajili ni kutoka Uhamiaji ya Zanzibar, Abdurahim Seif Bausi. Tumemsajili pia mchezaji kutoka Mtibwa, Charles Martin Ilanfya. Mnamfahamu, ni mchezaji amecheza timu nyingi na kiwango chake pia mnakijua. Tumemsajili kipa ambaye alikuwa akicheza KMC, anaitwa Dennis Richard Dionis. Mchezaji mwingine ni kijana tuliyemtoa katika timu ya Biashara United ya Mara, Karim Mfaume Fikiri. Huyu ni beki na yuko vizuri. Kijana mwingine ambaye tumemuongeza katika kikosi chetu ni kutoka Twalipo, anaitwa Elisha Ramso Jafet. Kuna mchezaji ametoka KVZ ya Zanzibar ambaye huyu anaitwa Hamisi Salum Hamisi. Kadhalika kutoka KVZ, huyu bado yuko mafunzoni, yuko kwenye mafunzo ya jeshi kule Zanzibar, lakini tumemsajili muda si mrefu atakuwa anamaliza mafunzo na kuja kuungana na wenzie. Anaitwa Kombo Hatibu. Kombo Hatibu huko nyuma nadhani aliwahi kucheza Coast kama sikosei. Mchezaji mwingine tuliyemsajili ni kutoka TMA ya Arusha, anaitwa Wilson Nangu. Tunao wachezaji wengine takribani wawili, bado tunakamilisha taratibu za usajili wao kutoka kwenye timu ambazo walikuwa wakizitumikia. Sisi ni timu ambayo tunahitaji utaratibu na tunahitaji mchezaji anapokuja kucheza kwetu tuwe tumemalizana na kule alikokuwa. Maridhiano na maelewano Kwa mujibu wa kanuni zilizopo tuwe tumezikamilisha.